Yo, yo, hello guys, Obidandela PV Kenyan last born, na mimi hapa nimeanza safari ya kwenda kwa Mama Gift. Nimeona at least niende mapema ndo niweze kuwatayarishia mahali ambapo mtalala, mtaketi, vile ambapo mtakula. So tuko kwa Mama Gift Sunday na you are very much welcome. Mimi kama last born wa Kenya nimesema angalau pia nijipange. Unajua pia last time nilienda kwa kina Kaluma sikuwa na mambo mingi ya kuchange. Na kwa Mama Gift sikai sana, nataka nikae hadi mwezi wa 4 wakati wa Easter. So nyinyi guys, karibuni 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 sana. Msikapotee jameni. Eh? Na mkileta pia snacks za watoto tafadhali msilete zile snacks za pilipili. Napenda popcorns, napenda Ringles, napenda Bauau, napenda pia Ted Bear, napenda pia yogurt. Karibuni kwa Mama Gift.
Hi guys, Sambavo nimefika, niko Embu sasa hivi, place inaitwa Gathoge. Mama Gift ndo huyu na mtoi wake ndo huyu. I'm happy manze, nimemeet one on one. Unajua tulikuwa na meeting huko TikTok, sasa nimemuona hapa. So kesho guys, kujeni tumsupport kila mtu, na kama utaweza kufika, kutakuwa na paybill yake atawekea hapo, mtakuwa mnamtumia, ata go live na pia tutamshow love manze. God our bless TikTok team manze, mnafanya poa kusupport mtoi kama huyu. I really appreciate na wapigia salute. Mama Gift, mwambie kitu.
Okay, nawakaribisha nyinyi wote, tulijionea kwa Sammy, amekuja kuwakilisha, so msimwangushe, mshikilieni and we are going far. Karibuni sana.
Thank you. Thank you very much guys. Thank you guys. Hey guys, nimefika kwa Mama Gift Embu, place inaitwa Gathoge. Manze, kesho tukam tumshow love. Manze, kama utaweza kufika, kutakuwa na paybill atawapea, mnamtupia hapo man. Niko huku leo Sambavon, mliniambia nikuje na nimekuja, nimetimiza venye mliniambia. Mama Gift tumetoka mbali, tutasimama na yeye mpaka mwisho. So kama uko hapo, tuzidi kumwombea, tumsupport, tumsaidie. Manze, heart to all of you TikTok team. Manze, mnafanya poa kusupport mtoi kama huyu manze. Mimi na appreciate na wapigia salute na nawapenda sana TikTok team. Thank you very much guys. Leo niko Embu. Kesho nawangojea asubuhi na mapema kwa mpigo sana.
Na stage mtengeneze kwa kina Gift vizuri. Huyo mtoto tukitoka kwao Sunday, Monday, Tuesday or Wednesday, aingie ndege aende India. Si ni sawa hapo? Si hapo ni sawa? Listen. Tukitoka kwa kina Gift, tukitoka kwa kina, kwa sababu ninaelewa.
So hi guys, kesho niko Mama Gift na sahi niko hapa Vasha the place. Mwenye hii place alisema kuna kazi mzuri tunafanya hiyo ya kutembea huku, tunatembea huku. So akasema tukitoka kwa Mama Gift before tuende mahali kwingine kwa kina Benja, I think hivyo ndo mliamua, atatuchinjia mbuzi kama 10 hivi, 15. Kamwambia aongeze kidogo, tukuje tukulie hapa date 16 tunakuja hapa Vasha the place, hii place tujibambe kutoka saa 8. Ulisema saa 8? Saa 8, kuanzia saa 8 wapike hizo mbuzi na wachome, wapike na ugali tukule, si ndio? Waonyeshe tu ni hapa ndo tutakuwa hiyo siku. Yeah. Tukishamaliza kukula kila mtu aende makwao. Ukishiba unakimbia. So huku chini kunakaa hivi, hamjawasha light, shauri yenyu. Na huku juu pia ni base big. Huku juu nako kunakaa hivi. Siwamulikishie viatu zangu, wanachekanga viatu zangu. Huku juu nako kunakaa hivi. You see? Very nice place. Hapa sasa ndo tutakuwa tukitoka kwa Mama Gift after hiyo weekend, alafu hiyo ingine sasa ni hapa. Thank you so much guys.
To Mama Gift na familia yake. Hii video nataka ikuwe emotional kidogo. Muda umeisha, masiku zimeisha, na imefika ni wakati Wakenya wote wawatembelee nyinyi. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya kufikisha hiyo siku. Tumebakisha masaa machache. Tunawaomba. Ni wengi wetu hawatakuwa na pesa, lakini huyo mtu anaweza akakuwa na fridge.
Tafadhali muichukue kwa heshima. Ni wengi wetu hatutakuwa na pesa kwa sababu mnaelewa vile economy iko, lakini kuna mtu ako na gas cooker yake hapo, kuna mwingine yuko na radio, kuna mwingine yuko na TV. Tafadhali mtukubali tulivyo. Na wewe mwenye unanisikiza, please wacha hiyo safari ya kwenda Embu isikuwe road trip kwako. Beba kitu, beba kazawadi kidogo. Unaweza kuwa huna pesa, lakini kwenu sahii tuko season ya mandizi, tuko season ya doma, tuko season ya mchele, tuko season ya kila kitu. Unaweza ukabeba kitu chako. Hiyo vitu iko emotional. Nimereason ama sijareason? Apatie uodo meno.
Wenye wanatoka side za Nairobi watakuja mpaka Embu Town wapite. Waende mpaka Embu Level 5 Hospital. Akiwa Embu Level 5 Hospital aulize njia inaendanga Koimugo.
Koimugo.
Ya, akiingilia hapo usiende mahali, enda na hiyo njia straight. Utaenda tu utatokea mahali utapata kumeandikwa Njukiri Showground iko kwa njia na kuna board iko kwa barabara.
Oh, Jungiri Showground.
Njukiri Showground ya.
Jogere Showground.
Njukiri.
Okay. Aha. Na hapo ndio event itakuwa, na itakuwa from saa ngapi?
Event itaanza kutoka saa 2. Juu sasa kabla wao watoke Nairobi, tunapaswa tuende tuwatengenezeange kama ni mahali watakaa hivyo hivyo juu tuko karibu.
True.
Yeah, so kutoka saa 2 mmekaribishwa na Mungu tu awalinde.
True.
Mimi nawaambia tu Mungu awalinde juu unaona vile accident zinafanyika. Saa ingine tunapanga vitu, unajua tunapanganga vitu lakini kitu kitambo hiyo kitu ikamilike na kuanga ni neema ya God. So naomba tu Mungu hivyo tumepanga, God atushikilie na awalinde, na pia kuna wengine wana struggle kupata kazi, kupata kitu wataweza kufika nayo huko. So naombea wote God awafungulie milango head. Wasiwahi kosa cause they have been supportive to us. Na pia wote watakuwa wanahitaji, pia wa Mungu awakumbuke.
True, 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 true.
Yeah.
By the way, amesema kitu ya maana sana. So Mungu tukikuja kwa barabara, by the way, tukuje vizuri. Kutoka tena kwa kina Karuma, tulienda kwa kina Karuma, kuna mtu wa nduthi alikufia kwa barabara. Tukaenda tena huko JCM, mtu akagongwa na pikipiki bado, wengine wakaumia, kuna mwingine bado alikuwa akufa wana huko Makoyo, alikuwa anazikwa juzi. So watu, juu unajua watu wa Nduthi culture, they are very supportive na watakuwa hiyo siku. Naomba tu tukuje tu vizuri, tutumie barabara vizuri, tusikuje kupata ajali by the way, because it is very bad. Mtu umekuja, mtu amejitolea, amekuja kusupport, afu tena upatane na ajali. Tukuje tu pole pole tu na tutafika, na may God bless you. Watu wa Nduthi culture, nyinyi mnanifurahisha sana. Hakuna mahali naendanga na wakosa. Sasa nilisikia tena mkisema huku msafara ya TikTokers ni nyinyi mtakuwa mmeongoza. May God bless you. Na tuna Mama Gift anawagojea na mmesikia direction. So Sunday nilimesikia wengine, hata kuna wengine wananibox wananiambia Paxson usikose kukuja Roysambu. Sunday asubuhi nitakuwa hapo Roysambu. Watu wa Nduthi Culture nadhani wanapatana hapo Roysambu. Hao wengine sijui wanapatana wapi, tutaelezewa. So wale watu wanakuja kwa Mama Gift, watu wa Embu tunakuja kwenyu, huku ni Embu County, na hata nyinyi tunaomba wenye wako huku Embu tu hiyo siku, kwa sababu wageni wanakuja kutoka different parts na Mama Gift ni mmoja wenyu. Ni vizuri hata nyinyi mkuwe wa kwanza mmefika huku, ndio tukifika at least hata nyinyi mkuwe huku. May God bless you. Hata wewe Mungu akubariki mwenye utaendelea kusupport Mama Gift before hata Sunday ifike, na wewe unajipanga hata kukuja Sunday kusupport Mama Gift. May God bless you na usiwahi kosa. Mama Gift, ni nini watu wajui about you na unaweza taka maybe wajue?
Kama ni
Anything that you watu wajui about Mama Gift na unaweza taka maybe wajue.
Kwani kaa kuna kitu hawajui, 99% wananijua kupitia TikTok na wamekuwa wakiniuliza maswali, my personal issues, so I've been analyzing my life from zero to where I am.
Ndio. Yes. Ndio.
Yeah.
Baba Gift akisema atarudi, utakubali arudi?
Siwezi kubali juu haina maana niache wakati nakuhitaji, wakati nimesaidika unataka kurudi.
True.
That is like ni kama tu kusema ninataka tu kujirudisha kwa shida. Juu huwezi jua huyu mtu aliondoka kwa intention gani. Kupata mtoto wako na issue si kitu ya kufanya uende.
True.
Tunafaa tu struggle. Kama ni hiyo TikTok tunaingianga kuomba, tunaingia wote tunawaambia sisi ni couples, but tuko na mtoto wako na issue na tumeshindwa.
Kumfikisha mahali fulani, tusaidieni. So it was not the best nini, the best option kwamba mtoto ako na issue aanze kuniblame nisaidia kwetu. Kuna wenye hata walizaliwa they were very healthy wakati walizaliwa, wengine wakapata na accident, wengine wakaparalyze, wanaenda na wheelchair. Si ati walizaliwa wakiwa hivyo. Yeah. So that was not the best option, and because I chose to stick with my baby, siwezi mrudisha juu still the baby will suffer. Tuseme tumemrudisha, nimemrudisha, TikTok imekuja imenichangia, sijui intention yake, mbona hakuwa anarudi kama TikTok huwa amenikuja kunichangia, ikuwa na target ya kuja tutumie hiyo pesa ishe tena aende, nitakuja kuambia nini? Si eli tuseme nitibie mtoto na hiyo pesa ikisha nikuje niliwaambia pesa yenye mlinisupport nayo nilitumia hivi na hivi ikaisha. Lakini kikuja ni muone nimerudisha babake na pesa imeisha, si mtaniambia tu babake amsaidie? Yeah, na si ati mnakuja juu yangu, mnakuja juu ya mtoto. So first priority ni mtoto. Yeah.
True, true, ni ukweli, ni ukweli. So Mungu akubariki na najua mambo itakuwa sawa. Najua hutateseka tena sasa kwa sababu watu najua wataendelea kusupport hapa, na after TikTok watakazo wamekuja, najua mambo itakuwa sawa. So TikTokers, Mungu awabariki kwa sababu kwa hivyo mliamua kusupport watu. By the way, najua tena tukitoka Mama Gift tunaenda kwingine na kwingine, na hiyo njia mmechukua, aye, may God bless you, kwa sababu najua kuna watu wengi watasaidika sana. Mimi wacha niwaambie, watu wanakuwa, kuna watu wako na shida wengi by the way. Hata hapa simu napigiwa karibu kila siku, mtu ananiambia Paxson, mtoto wangu anafaa kwenda India, mwingine anafaa kwenda wapi, mwingine ako na shida ya kidney, mwingine ako mpaka nashindwa hata mimi nitafanya aje, kwa sababu watu wako na shida. Mimi wacha nikwambie wewe, kama uko hapo hivyo boy, hata nipigia simu, maybe hata sijai kuja kwako bado nimekuweka pending, kwa sababu kuna watu wengi nimeweka pending hapa. Usijali, siku yako itafika tu na nitakuja. Ni vile unapatanga sasa watu ni wengi, hata unashindwa sasa ni wapi utaenda, ni hivyo. So but bahali tunapata tunasaidia tena tunaenda next. So tulia tu hivyo, siku yako itafika. Venye Mama Gift imefika, hata wewe itafika. Unaona Mama Gift hata amestruggle sana, na hata wewe najua umestruggle sana, na najua hata hapa kuna watu pia wa Paxson TV tumesupport wengi sana by the way. Wanaweza kuambia hata wao maybe hawakuniambia maybe na siku ya kwanza nikakuja. Ni vile tunaendanga tu tukikwambia goja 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 mpaka siku yenye ya Mungu, siku yenye Mungu anataka tukuje ifike, na ikifika hata hakuna mtu anaweza sema no. So Mama Gift, umetuambia by the way mtoto anafaa anaenda India, ndio uliambiwa, si ndio?
Yeah, niliambiwa anaenda India, but sisi tulikuwa tunajua anafaa kwenda kutolewa cyst hiyo ya brain side nyingine huku.
Oh.
So after kwanza kusema hizo issue za kwenda kurudi huku, wakaniambia juu pastor alisema naenda India, naweza ngojea maybe anaweza tibiwa atakuwa anaweza mfanyia. So ndio nika cancel sasa, na ngojea event ikipita, then we have communication na pastor, then we will know what next.
Okay.
Yeah.
Okay. Oh, Pastor gani?
Pastor Ben wa JCM, yeah.
Oh, Pastor Ben. Oh. Ah, okay. So akienda India akitengenezwa atakuwa akitumia hizi. Ama alisema
Kuna possibility ya kuimprove side ya kukula, kuna possibility ya hiyo brain akitolewa, waliniambia wanaweza muimplant, niliambiwa wanaweza implant wa macho juu aoni, wanaweza kama nitapata pesa yenye naweza mnunulia macho ya kuimplant. Yeah.
Oh, haya aonangi hata kidogo.
Aonangi hata kidogo, aonangi.
Oh. So akona shida ya kutoona na nini gani nyingine?
Aonangi, ako na hiyo issue ya roho hiyo side moja, still ako na condition ya gastro, that is ndio maana nakula na mishipa na tubes, like njia yake ya chakula nayo alizaliwa kama imeshikana, so akikiwa kitu na side ya mdomo inaenda side ya lungs. Vile wewe unakula chakula inaenda kwa tumbo yake, inaenda side ya lungs na block.
Oh.
Yeah.
Oi.
Still alikuwa na hernia sana, hizo conversions hivyo na hiyo asthmatic.
Oh. Wow. Sawa sawa. Najua watakusupport na najua ataenda India na atatengeneza na mambo itakuwa sawa. Asante sana, nimefurahia hata kukuja huku kanikaribisha. Na Sunday pia tutakuja na tutakuwa pamoja. Sijui utasema nini neno la mwisho tukimalizia. Na pia uambie tu watu pia wakufollow huko, uambie wape namba yako tena, uambie unajiita hizo social media zingine hivyo.
Okay, mi kenye ningeambia watu pia tukisapotiana tuombeane. Sometimes pesa iwezi nunua uhai. Unaweza kuwa na a lot of money. Kuna watu pia wako na pesa and they are struggling with the different issues. So tuombeane, let's support each other. Kama God amekuwezesha in one way unaweza saidia mtu, msaidie. You never know what your tomorrow holds. Still, wakati unasaidia mtu, msaidie na roho moja. Usisaidie mtu, unajua unaweza kuja tuseme hivyo umekuja mnisupport. After kunisupport msikie Mama Gift amenunuliwa kakitu.
Ni kama unaanza kusema ah, eri hata singemsaidia, kumbe amekuwa na pesa kuniliko. Ujue Mungu hawezi kubariki. Ukipeana, hata maandiko imesema kenye hii mkono imeshika ingine isijue. So saidia mtu na roho moja. Ndio hata wewe one day one time, hakuna mtu anakuangi na desires of the heart. Kuna hiyo kitu unalilianga God. Inaweza kuwa hiyo 50 bob yenye utakuja saidia nayo Gift ndio itakutetea kwa Mungu siku utakuwa unahitaji. So tushikiriane, saidia mtu na roho moja na still tuombeane. That is the only thing yenye naweza waambia. Juu shetani siku hizi ameinuka na with me so many ways. Tunaona mnaweza kama hivyo mnashikana mnaenda kusaidia, mnapata kuna accident, kuna maiti. Hiyo si mipango yenu, mlitoka muende na mrudi, unaona? So everything you do, eka God mbele, tuweke Mungu mbele. Si tukishafanya yetu, ingine tuna dedicate kwa God.
True.
Yeah.
Haya, bado serikali pia ningependa uiambie kitu kwa sababu nimesikia ukisema SHA by the way pande yenyu haiwaangalii. Ni vizuri kusema ukweli, kama SHA haifanyi hiyo pande, sijui utaambia aje.
Okay, mimi serikali, mi am one of watu wenye wamezunguka. Mi nishawahi enda mpaka kwa children's. Some hata wa Nairobi wengine wananijua juu ni ilikuwa imefika mpaka huko Nairobi. Nikaenda kwa hizo ofisi za watoto. Nikamwambia mi nataka kupeana mtoto, then niende ni yaso like kuna hii barua wanaandikiananga nikupee mtoto kae na yeye, but nikikuja nikimhitaji utanipea. So mi nilikuwa naenda kutafuta hiyo barua, nikaenda nikakonektiwa mpaka na ofisi za Nairobi, but baadaye waliniambia hata kama wanachukuanga mtoto hawezi chukua mtoto kama huyu, ako na lot of condition na hawezi kaa na watoto wengine wenye.
So guys, welcome. This is Albert Blessings. Tunaenda kuona mtoto Gift, eh? Wenye tunakuja kushughulikia on this Sunday the 26 October.
Sikiagi kuona
Yeah. Karibuni sana, hapa ndio kwa Mama Gift. Onesha hapa ndio kwa Mama Gift sasa. Yeah. Kama kiatu yako iko na harufu tafadhali
usitoe, kuja tu nayo.
usitoe, kuja tunayo. So we are in sasa. Kama uko na marashi tafadhali ngoa. Yes.
Kama uko na marashi away.
Yeah. Ingia ndani mtu ya kamera. Hii mtu ya kamera mbona ingii ndani? Oneshe mtoto Gift kwa sambamba. Unajua kutumika. Kenya uko na anti yake, si ndio?
Ako na anti yake.
Tumepata wageni hapa na kuambia Mama Gift akaingi peke yake. Thanks to God. Kenya for Kenya. Right, is it right? Sasa, habari gani? Sorry sana sijawasalamia. Ai ai ai.
Salama sana.
Mtoto ndio huyo Gift. Umeona vile ako sambamba? Handsome boy. Smart. Mungu ako na yeye mpaka sasa hivi.
Kabisa.
Mama Gift ndio yule pale. Mnamuona? Vitu iko sambamba. Sasa watu wangu wa TikTok wote, akina Chris, akina Swings and Priscilla Iman, tushafika kwa Mama Gift, kila kitu iko chonjo. Certificate zimechukuliwa za uwanja, kila kitu iko mwa. Mambo iko sawa. Mama Gift ndio yule pale mnamuona, mtoto ndio huyo ako smart paka. Mungu Baba mweza yote.
Manze tumedunda, tuko huku. Tumekuja kucheki baby Gift manze. Tuko wengi. Ni vile hatuwezi toshea, nyumba pia ni ndogo, usisahau tungeonyesha kila mtu. Baby Gift ndo huyo hapo kando yangu, kuna anti yake hapo, na walio tuliopata ndani watatueleza venye walifika na venye wanaitwa, jua tujuani kweli.
Exactly.
Yeah, ningeomba nimwanze na mwenye nyumba pia akaribishe.
Sasa nipe. Bado tumeingia kwa nyumba wenyewe na mwenye nyumba hajaongea. Pole, tusamee. Unaweza ambia aje watu sasa? Sisi tukaribisha.
So hello guys, leo nataka tufanyie boss wetu top shota juu akona plan mzuri kwa Mama Gift. Bosi kuja hapa.
Nionyeshe.
Una top shota.
Niweke kidole inawekwaje?
Si hivi.
Hivi, then nifanye top shotter.
Top shota. Top shot.
Top shot.
Top shot. We ni mkuu.
Ni ya vijana. Hiyo ni kusema?
Top shota, we jua tu ni top shota.
Oh, ni jina imetengenezwa na Gen Z.
Ni top shota tu yani. We jua tu uko top, yani uko top, si ndio?
Ah, haina shida.
Sasa uko na plan gani?
Na hii Bwegze.
Hii ni mbwegze. Ngumi mbwegze, ngumi mbwegze. Lanyi usipige mtu ngumi moja, unampiga mbwegze.
Gumi Bwegze.
Zote mbili.
Oh, so mambo ya Mama Gift, I hope mnaipanga na inakaribia, na hope ulimwambia
Vizuri kabisa. Inakaribia. Nilimwambia juu wewe hautakuwa hiyo siku, wewe utaenda.
mimi nitakuwa outside country kidogo, but Swing atasimama na nyinyi, Kitada atabeba, Matis atabeba na Duvi atabeba kama tu kawaida tu, you know, tumejifunza kutenda mema, si ni kweli?
Utakuwa. Yeah. Yeah. Either way, hata tunaweza amua twende na wewe tumpelekee mbele juu ndo pia umsalimie na mkono yako na baraka zake upokee, si ndio?
Lazima bere bas na mkono yangu no, ni kweli
Gojaga hiyo siku.
Tukingoja hiyo siku.
Sio iko sawa?
Hiyo iko kabisa.
Pacific Duvet si utampelekea pillow,
Pacific Duvet tutampelekea. Tunampelekea pillow, duvet cover, kitanda, ajibambe, si ndio?
Ajibambe so that Mungu aishi kutubariki.
Yeah.
Wewe uko hapo unataka kutembea Modern Furniture Pacific, tunakuwa nyuma ya Nips.
Na unahitaji
Kama wewe uko Nyeri, tunakuwa pale karibu Scooter opposite Rubis petrol station. Karibu sana Modern Furniture Pacific. Tunauzaga vitanda, meza, viti kama hii ni Nobel mattresses.
Viti, dining, yani yes.
Kuna Pacific, kuna ya spring, kuna ya foam, kuna orthopedic zote.
Spring, kuna orthopedic ile ya yeah.
So karibuni sana. Naenda nikifunzwa top shota mpaka nitajua.
Top shota kwa mdosi wetu. Asanteni sana, mubarikiwe pia nyinyi.